Yes, kwa wale mnanitizama kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria. Mimi ndiye katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Niko na huyu dada yetu ambaye ametoka Marekani na ni kiongozi pale Marekani, mahali president ambaye alikuwa anaitwa Barack Obama alikuwa president ambaye alitoka hapa kwetu.
Yes. Yes.
Kwa hivyo unajua Kenya tunajua kujituma, tukienda huko US tunajituma. Mheshimiwa, jitambulishe na uambie wewe ni nani na kiti hilo umesimama huko ni gani?
Habari zenu watu wetu wa Kenya. Mimi ni Huldah Momanyi Hiltsley representative. Sasa huyu brother yangu anasema najua Kiswahili, najua kidogo kidogo tu. Si ni let me speak my own language.
Speak your own language is Kisii or English?
I can speak in Kisii or English. Which one do you think? English.
Now, because
Let's do English.
you know me as a national leader, I will prefer you use English so that Kenyans can understand who follow me.
Yes. Let's use English. Agreed.
And those in the US ambao mnanifollow, mjue niko na kiongozi hapa.
Yes.
Yes.
Listen here, everybody. My name is Huldah Momanyi Hiltsley, representative from the great state of Minnesota, and I am here with the one and only, this brother of mine. If you people don't know who he is, me, I'm a stalker. I stalk him because of the work that he does on these streets, right? And so I'm so glad to be in this country, my motherland. And like you said, to lead in America is very tough. But guess what? We Kenyans are resilient. So I'm excited to be in this country to have a word with my brother and figure out how do we come together, not only to benefit the people of Minnesota that sent me to Bunge, but also our people here in Kenya.
So wewe ni mjumbe wa Minnesota.
Mimi ni mjumbe. Yes.
Na wacha nikuulize.
Niulize tu.
Unajua Kenya hapa tunasema numbers.
Hey, numbers.
Huko ni numbers ama ni watu kukupenda?
Oh, there, you my friend, you have.
Huko hakuna numbers, hakuna jamii yangu.
Oh, no, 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 no.
Usiguze Minnesota. Unajua?
Me, I'm a Minnesotan, so those are my priority.
Oh yeah, that's good.
But there, it's all about the people and centering everything around my constituency.
Okay.
Yes. Na hapa Kenya.
Ah, Kenya
Mko numbers ama?
yetu ni mengi. Hata kuna mjumbe alisema kwamba alikuwa na overlap anapita wrong side, mwenye anatengeneza sheria akasema takataka, nikaambiwa nichukue takataka.
Anasema nini? Taka taka. Yeah.
Sasa watu wameniambia nichukue takataka nipeleke State House, lakini hiyo ni ya siku nyingine.
So.
What I'm saying is this.
Mm-hmm.
Mheshimiwa, as Kenyans, we love visitors, and you now coming to Kenya.
Yes. Mm-hmm.
Unajua ni mtu wa US. Kuja Kenya, what you want is opportunities.
Yes. Absolutely.
Mimi kama katibu wa mazingira, we would like to partner with you.
Yes. Yes.
We see how do we partner to clean our city in terms of planting trees, the air we breathe.
Absolutely. Yes.
You know, I was in the US, in the New York City, Philadelphia, nilienda pale.
Yes. The Big Apple. Mm-hmm.
Lakini ile kitu sikuona.
Mm-hmm.
Unatembea kwa barabara peke yako, kila mtu ako busy. Hapa Kenya utamwambia mtu
We are minding our business in America. We are minding our business. Yes, of course.
Kenya hapa tutaamuka saa 2 ya usiku, naambia wazee ni aje tupatane base.
Yes.
Watu napata wamewekelea hapo ugali, nyama na pombe kwa meza.
And that is it.
Lakini US you walk alone.
Sasa ulisema collaboration, si ndio? I mean, why can't we share ideas?
Yeah.
You take the ideas that work in America, you bring it here.
Now that you have said that, I think what I'll do, I'll come to US, not to benchmark, but to learn.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Kujeni. Mm-hmm. Benchmark. You know, I came to Kenya to benchmark.
Sasa nitakupeleka, unajua Kenya, nitakupeleka Uhuru Park, utembee uone vile park yetu iko.
Si nipeleke? Si tuende. Mm-hmm. Yes.
Nitakupeleka Dandora uone zile opportunities ziko pale. How can we turn waste to energy, to resources, to create value?
Yes. Mm-hmm. Absolutely.
You know, that's a resource we have.
You know, Kenya has a very learned population, si ndio?
Yes.
You know, I think for me, I truly believe Kenya is the gateway to the African continent.
Yes.
That's why I am here to benchmark and work on a trade mission with the Kenyan government and making sure that there's a mutual benefit for both the state of Minnesota and Kenya and how we move our people forward.
Yes. Yeah. Sawa sawa.
Si ndio?
I think that's the way to go.
Yes.
Karibu Kenya, tembea.
Asante.
Ukisikia njaa, tuko Wakenya tunapenda wageni.
Yes.
Na uhakikishe umeenda Mombasa uogelee. Unajua sasa wewe ni mzungu, wewe si Mkenya.
Aye. Sasa amesema mimi si Mkenya.
Uenda
Okay.
wewe ni mzungu. You are an American citizen.
I take it. I'm very proud to be Kenyan American.
So, and when you go back to the US, tell the people of Minnesota, I'll be coming.
Yes, sir. Yes.
I've never been to Minnesota.
People, Minnesota, my brother is coming, so let's make sure we revenge, eh?
I'll be coming. Prepare the way.
Yes.
I'm coming to see the opportunities around. Ili tutoe hizo opportunities tuzilete Kenya na za Kenya utoe upeleke wapi?
Absolutely. Mpeleke Minnesota. That's right.
And the only resource we have is the young educated people, the Gen Zs.
Absolutely.
Let's import them to Minnesota and tap on those opportunities in the environment.
And so this Gen Z is really quick before we finish.
Yeah.
They are very engaging politically. Have they started to register? Ama, what's going on with that? Can you encourage them to register?
The Gen Zs. You want me to?
Si ni wewe nawaambia?
Oh, mazee vijana, mazee ma Gen Z.
Yes. Ma Gen Zs.
Hii future ni yenu.
Ni yenu.
Hii country ni yenu.
Ni yenu.
Hii miti tunapanda ni yenu na kuitunza.
Ni yenu.
Kwa hivyo chukua kura yako, uregister.
Yes.
Ikifika wakati wa ballot, wewe unajua utaekelea wapi, uchague kiongozi.
Ekelea wapi? Yes.
Hatutaki baada ya miezi 2 3 unaanza kusema serikali ni mbaya. Piga kura.
Piga kura.
Ashasema.
Go.